Hii ni machinjio ya ng'ombe iliyopo eneo la Mangaveta jijini Mbeya. Machinjio hii ndio inayotoa huduma kwa walaji wa nyama ya ng'ombe takriban milioni 2 wa jiji la Mbeya. Ukionacho hapa si urojo wala chachandu. Ni mchanganyiko wa vinyesi na damu ya ng'ombe itokayo katika mfereji huu kutokea ndani ya machinjio hii na kusambaa katika makazi ya watu. Wakazi wa maeneo haya wanapaza sauti na vilio vyao visikike kwa wahusika ili hatimaye utatuzi wa tatizo hili upatiwe ufumbuzi. Mwenyekiti wa mtaa wa Mangaveta, Godlove Haule, anaelezea hali hii.
Kwa kifupi, haya maji machafu yote yanatoka ndani ya machinjio na ilitakiwa maji yavunwe. Watu wa jiji wayavune, wachimbe mashimo ya kijao, wanyonye kwa kutumia magari machafu. Lakini huko ndani hakuna shimo hata moja. Haya maji yanatoka nje, yanatokea damu, vinyesi ya ng'ombe, yanatoka yanatiririka kwenda kwenye makazi ya watu. Mpaka hivi ninavyoongea yamevuka mpaka upande wa pili. Kama nyumba kama 8 hivi. Na isitoshe wiki iliyopita wananchi walitaka kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa, tuliwaomba wasiandamane. Tuliwaomba wawakilishi wao watatu, tukaenda TFDA. Baada ya kutoka TFDA tukaenda NEMC, NEMC tukaja nao. Bahati mbaya barua nimeisahau, tuliyopewa na NEMC ipo nyumbani. Waliwapa jiji siku 7 na siku 7 zimepita, sasa hizi inaelekea siku ya 15 kwamba watengeneze miundombinu humo ndani, lakini mpaka dakika hakuna miundombinu waliotengeneza.
Zilitolewa siku 7 kwa halmashauri ya jiji la Mbeya kukamilisha miundombinu ya machinjio hii. Hadi sasa hakuna ufumbuzi wa tatizo hili. Wakazi waishio maeneo haya wanazungumziaje kero hii?
Makazi yangu yapo ya muda mrefu, lakini machinjo haya yanatupa shida. Maji yanaanzia kutoka kule machafu yanakuja mpaka hapa sehemu ya kwangu ambaye nina mashine, yanaingia mpaka ndani. Tumejaribu kulalamika sehemu mbalimbali, lakini hatua haijachukuliwa.
Jina langu linaitwa Festo Mbwale, ni mkazi jirani na machinjioni hapa. Kero yangu inayoiona kuhusiana na maji machafu yanaathiri kweli sisi wakazi wa eneo hili, ukizingatia hii mifereji ya maji machafu imeelekezwa kwenye makazi ya watu na serikali imenyamaza kimya. Tunamwomba waziri mwenye dhamana aweze kulitatua hili tatizo, kwa sababu limekuwa tatizo sugu na ni hatarishi kwa afya za binadamu, hususani sisi wenyewe ambao tunakaa katika haya maeneo haya. Tunaiomba serikali ituangalie kwa sababu ni hatari tunapozungumzia habari za kuathirika kwa ajili ya afya za kibinadamu, ni kuhusiana pia na maji haya machafu yaliyochanganyikana na madamu, samadi. Kwa hiyo ni hatari kwa sababu hajaelekezwa eneo sahihi la kuweza kuyatunza hayo maji machafu, yanatawanyika ovyo kwenye makazi ya watu.
Kwa majina naitwa Mariam Sadiki, mkazi wa huku Machinjioni. Maji haya yani yamezidi kuwa kero, mpaka leo haijasikilizwa. Kila siku watu wanaenda wanarudi, kero haisikilizwi. Ndio kama hivyo waandishi wa habari wanakuja mara ya pili, lakini bado kero haijatatuliwa. Maji yanatoka kwenye ukuta wa machinjio yanashuka mpaka huku chini, yanaleta nzi, harufu kali, kuna watoto, maji yanaingia mpaka barabarani, na maji mara nyingi yanakuwa ya damu na kinyesi. Yani maji ni machafu sana. Hatua zilichukuliwa kuziba pale, ilinunuliwa simenti pakazibwa, lakini baada tukarudi tena kuangalia, ni siku moja sijui siku mbili, maji yakarudi tena, tukakuta tayari maji pale pamebomolewa na yale walikuwa wamechimba na kama mabwawa ya maji yamejaa. Tulikuwa tunaomba waziri mwenye dhamana hii swala lichukuliwe hatua, manake ni muda mrefu sana. Yaani kama huku watu tumejenga toka 2014 sijui 2013, tatizo lipo mpaka leo halijatatuliwa. Na bora hata zamani kulikuwa mna wakazi wengi, sasa hivi wakazi ni wengi. Kwa hiyo tunaomba waziri mwenye dhamana hii yani alichukulie hatua hili swala.
Mimi naitwa Mwantaji Mwaifwani, ni mkaaji wa Mangaveta. Haya maji yanatuchezea sana, yananuka sana. Alafu haya maji yanatuathiri mpaka miti, mpaka mahindi yetu, mahindi yote yamekauka kama mnavyoona wataalamu.
Kamera ya MbeyaYetuOnlineTV imefunga safari hadi kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya kabla ya kupita kwenye ofisi ya uhifadhi wa mazingira NEMC jijini Mbeya kukutana na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Dr. Amani Kilemile ambaye ametoa maelezo yafuatayo.
Kuhusiana na swala la machinjio ya Ilemi ni kwamba wakati machinjio inajengwa inapokuwa designed miaka ya 1980, maeneo yale ya nyuma yote kulikuwa hakuna makazi ya watu. Lakini sasa kwa sababu ya kuongezeka kwa makazi ya watu sasa imekuwa tatizo, kwa sababu ule mtaro ulielekezwa nje ya machinjio kwa sababu makazi ya watu yalikuwa hamna. Lakini kwa sasa na kwa kutambua kuongezeka kwa makazi ya watu katika yale maeneo ya nyuma ya machinjio, na kwa sababu kuna malalamiko ya wananchi kuhusiana na swala zima ile la maji kutoka nje, sio maji tu ya wakati wa uchinjaji, lakini Pia yale maji wakati mvua inanyesha ule ndani huwa maji yanatoka kupitia ule mfereji, kwa hiyo yanaleta shida maeneo ya nyuma. Sasa halmashauri tulishaliona hilo tatizo, ni mambo ya kibajeti, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kubajeti. Lakini kwa sasa hivi tumekubaliana wenzetu wa NEMC, tulishauriana na TFDA pamoja na watu wa mazingira, tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa ule mtaro tunataka tusiutoe nje, tunataka kutengeneza kitu kinaitwa evaporation pond. Kutakuwa na shimo kubwa, itakuwa na mawe, kwa hiyo maji yote yatakuwa kwa ndani, na tunategemea mpaka wiki lijalo, labda mwishoni mwa wiki lijalo tuwe tumekamilisha swala hili. Yaani changamoto labda pale ni moja tu kwamba huwezi ukaingiza kwa mujibu wa ile nani capacity ya barabara yetu pale, huwezi ukaingiza gari la zaidi ya tani 10. Kwa hiyo ng'ombe inabidi wapakie kwenye magari ambayo yana uzito mdogo.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.